Heka heka za mastaa kwenye zulia jekundu ndani ya sherehe ya mwigizaji mashuhuri Aunt Ezekiel na mpenziwe mwanamuziki Kusa. Wao walivaaje? Na wageni wao je, walipaniaje? Wema Sepetu akimwiga Kim Kardashian, je, style imempendeza au la? Wolper na yeye na kijimini hiki kigauni, huku Shilole na gagulo lake. He, wakati lijimdada hili Mashalav pamoja na mabradha hapa wakifanya dhambi za fashion. Hapo chacha. Ladies and gentlemen, karibu kwenye Nirvana na mimi Gracious Kitama Mr. Fashion. Hivi karibuni nilihudhuria sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa mwigizaji Aunt Ezekiel akiwa na mume wake wa sasa Kusa, mwanamuziki ambaye nyimbo yake ya I Wish ndio mtikisiko wa jiji.
I wish leo tulewe mpaka tubebwe. I wish nimwone Wolper akiluka debe. I wish.
Nikaanza kwa kupitia kwenye zulia jekundu, yani red carpet, na mimi kupata mahojiano kidogo hapa.
Yes, GB on ya Aunt Ezekiel. Wengi ambao wamekuwa wakihudhuria wamekuwa wametokea kidesign ya tofauti. Niko na moja kati ya wale ambao wanazielewa na kuzifahamu kabisa fashion. Niko na Deo. Mambo?
Mzima?
Uko poa?
Poa Saleh, mzima?
You're looking good.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Unaangalia nini ukipata invitation card? Nini ambacho unakiangalia kabisa ili kwenye shughuli ukienda usiwe unavua?
Well, it's really interesting. Asante sana kwanza kukaribisha hapa. Nimefurahi sana kuungana na Aunt Ezekiel na nyie wote katika kusherehekea siku nzuri kama hii. Kwenye invitation ilikuwa inasema Glamour Night. Na mimi nafahamu ndugu yangu Martin vile vile akiwa kama organizer, ukisema Glamour Night maana lazima utokee kimaridadi, utokelezee namna ambayo kwamba inaonyesha hadhi, inaonyesha kwamba umeuheshimu siku ya leo. So I was thinking kutokea kinamna ambayo inaonyesha mimi ni mtu wa namna gani, namna ambayo inaonyesha style na hadhi, glamour.
Haukufanya dhambi ya fashion. Umependeza. Labda chochote ambacho unatamani kumwambia Aunt Ezekiel kwenye siku yake hii muhimu.
I'm so happy for you, Auntie. Nadhani umepitia mambo mengi sana mbele ya macho yetu tumeona. Na mwisho siku nadhani kila mtu anastahili furaha, kila mtu anastahili pumziko la moyo. Na kama ameamua hivi sasa kutulizana kwa kijana, basi tunamtakia kila laheri, tunamtakia mafanikio na kufurahi. Maisha ni kufurahi zaidi, yeah.
Okay. Unakuta kwenye shughuli labda kuna dress code gold, white, lakini kuna mtu kwa makusudi anakuja labda na green, anakuja labda na red. Huyu mtu labda kwa nyinyi wazoefu ama wakongwe kwenye fashion, tunamdefine vipi?
Huo ni ukorofi bro. Huo ni ukorofi. Well, ni vizuri kufuata theme ambavyo nasema, maudhui ambavyo wanasema, kwa sababu unakuwa unaenda kwenye namna ambavyo waandaaji wenyewe wanakuwa wametaka. Lakini vile vile si shangai sana kwa mtu ambaye akitaka kuwa na utofauti, kwa sababu mwisho wa siku kwenye event kama hivi unataka uonekane, ukiingia mahali wasema okay, yes, unaona fulani ameingia, fulani ameingia, na namna ambavyo unaweza kuonekana vile vile ni kuonyesha utofauti wako. Kwa mfano kama leo nimeona Martin amevaa kofia kama ya kwangu ya Nigeria, na mimi I did the same thing, lakini nimeweka kama katikati hapa, unajua tofauti, nime mix up na kitenge hiki ni vazi la Kihindi ile ambalo linachanganya na Kiafrika kutoka kwa mbunifu Shabazz Said wa Tanzania, lakini nia ni kuleta utofauti tu, kuonyesha namna gani unataka kuwa tofauti, yeah.
Okay. Deo, watu wengi wanakuangalia kwenye fashion. Labda ukiwa unapata mwaliko kama huu, unaumiza kichwa siku ngapi ama masaa mangapi kuhakikisha kwamba na wewe haufanyi dhambi ya fashion?
Mimi nakuaga na nguo mbalimbali kutokana na matukio mbalimbali. So nikiambiwa tu kwamba ni tukio fulani ambalo nataka muonekano fulani, tayari nakuwa nawaza, siku hii basi nitavaa nguo fulani. Kwa hiyo haiwagi shida kivile.
Kweli. Umekuwa sio mtu wa kuonekana sana kwenye event kubwa kubwa.
It's true, it's true, it's true, it's true.
Ni nini? Kwa nini?
Basi tu mimi ni mtu ambaye I'm a very private person, napenda sana kuwa private, lakini kwa leo, kwa jinsi ambavyo niona shughuli hii na jinsi ambavyo nilikuwa nimeambiwa, niona kwamba basi ni vizuri na mimi nikaleta kibaraka kidogo, na mwisho wa siku, sababu inasema ni glamour night, kutakuwa na red carpet kama hivi, mambo yangu haya, si unajua.
Yeah. Sawa, nategemea kupata comment kutoka kwako mara baada ya event hii kumaliza.
Inshallah, inshallah, nashukuru sana. Yeah.
Sawa, thanks for your time.
Thank
Tuendelee kuenjoy ndani kuangalia kile ambacho kinaendelea.
you so
Okay.
Baadaye Wema Sepetu, mrembo wa Tanzania 2006, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa baada ya kuwa mwigizaji, yeye akatinga kwenye zulia jekundu pia akivaa jimguo kama gauni hivi, style ya bodycon, yani bana mwili. Mara baada ya kuona hivi, macho ya wadau wa mitindo yote yalifananisha muonekano huu wa superstar huyu na superstar wa Kimarekani Kim Kardashian kwenye onyesho la Met Gala mwaka huu. Kwanza, nani amependeza kati ya hawa? Ni Wema kama tunavyomwona hapa au Kim Kardashian? Lakini pili, style ya bodycon hupendeza zaidi watu wenye maumbo ya mviringo, yani curves, kama hivi Kim Kardashian au Yebi Sepetunga na lile shepu lake la vogi la zamani, si unalikumbuka? We unasemaje?
I wish nimwone Wolper akiruka debe. I wish nimwite.
Ndani mwigizaji na rafiki yangu Bi Jacqueline Wolper alikuwa ameshafika. Sijui alipitia wapi, lakini yeye alikuwa amevaa kijigauni hivi kimini cha silver na nyeusi. Mie nilipendelea unywele zaidi, si unajua mwanamke nywele. Mengine ziada ti. Hapa akicheza na mchumba wake na baba mtoto wake Rich Mitindo.
I wish nimwone Wolper akiruka debe.
Shilole Shishi Baby, yeye alikuja amevaa gauni refu titi. Hey, ngongoseko ngongoseko, rafiki yangu Jimmy na kuhusu, maana sio kwa mgagulo huo ati na kuja kukutafuta tukakimbie. LOL, love you. Kisha Kusa, baba mwenye nyumba, naye akapitia hapa akiwa na full black, shati jeusi la silk hivi na suruali pia nyeusi. Unajua hakuna kukosea kwenye rangi nyeusi ati, ila tu hapa angeongezea madini kuleta mng'ao na kuvutia zaidi. Auntie Ezekiel mwenyewe alikuja na kigauni cha rangi ya cream na gold hivi, kifupi na ufupi wake, nywele amezibana kwa juu kuonyesha kisura chake cha baby face. Very chic and elegant. Haya, kuna ambao nilisikia sikia hapa ukumbini wakisema ati kijigauni kifupi sana. Mimi binafsi sikuwa na tatizo nacho ati. We unasemaje? Birahma? Ndio huyo. Kwani hujasikia kwamba amebadili dini kisa mumewe Kusa? Sie tuwaombea heri.
Huyu ni familia yangu. Havina mjadala.
Haya sasa, unajua hakuna shughuli bila wavamiaji. Bibie huyu ni tatizo kwa kweli. Hey, ilikuwa ni shughuli ya jioni na rasmi hivi, hivyo watu walikuwa wanapaswa waje wamevaa kiglama glama kuonyesha hadhi na kadhalika. Yeye sasa amekuja na kituko hiki. Angalia mwenyewe. Nakwambia hivi, nilisikia aibu mimi na sio yeye. Ukizingatia hatukuwa mbali ambapo tulikuwa tumekaa. Nikajikausha ti. Halafu pia nilisikia amepunguza manido, au sio? Mbona kama vile vile hiyo haihusu, lakini vazi hili hapana, hapana. Vazi la jeans nikwambie ni zuri, wote tunalipenda, lakini halikupendeza kwenye mahali hapa kutokana na urasmi wake na maudhui ya usiku huu ya glamour.
Na hilo lijimtambaa hapo nyuma ya jeans ndio kichefuchefu kichefuchefu. Huu ni usela uchafu nakwambia. Wenye tabia hii achana nayo mara moja, imepitwa na wakati tangia miaka ya 90 staili hii. Haya, wewe ulionaje tukio hili? Nani alipendeza zaidi ya wengine, yani best dress, na nani amechukiza zaidi ya wengine, yani worst dress, kwenye red carpet ya Aunty Ezekiel? Nitumie maoni yako kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au vile vile comment kwenye Instagram ya East Africa TV @EastAfricaTV kwenye post ya Nirvana, au kwenye Instagram ya mie Deogratius Kitama @DeogratiusKitama. Usiondoke baada ya mapumziko, ni Sema Nao nao DKT na kisha Fashion News. Sema Nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema Nao.
Nevanista, mambo vipi? Mimi ni Deogratius Kitama, kipengele ni Sema Nao. Kila wiki nipo na wewe kuzungumza masuala ya kupangilia uzazi, uzazi wa mpango na umuhimu wa hayo kwenye kujenga jamii. Washirika wetu si wengine ni DKT Tanzania. Mwezi wa tatu tunakuwa nao hapa kuzungumza masuala haya. Kama kawaida, mwenyeji wangu ni Miss Farida Rubanza ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko hapa DKT Tanzania. Habari na karibu tena kwenye Nirvana.
Nzuri Deogratius, habari yako?
Safi kabisa, mzima.
Mzima kabisa za siku mbili tatu.
Tunashukuru Mungu. DKT Tanzania, tukumbushe ni kina nani na mnafanya shughuli zipi nyie?
DKT International Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linashughulikia masuala ya afya uzazi, nikimaanisha kwa kununua na kusambaza bidhaa bora za afya uzazi. Kama shirika lilizaliwa mwaka 2014 na kuanza operation zake 2015. Tuna ofisi katika nchi 24 tofauti duniani na bidhaa zetu zinauzwa katika zaidi ya nchi 100 katika mabara yote duniani. Mpaka sasa hivi tumeweza kusajili takriban bidhaa 29 tofauti za afya ya uzazi na tunajivunia kuwa na bidhaa zenye viwango bora vikiwa vimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani.
Kwa kweli viwango ni moja ya vitu ambavyo ukizungumzia DKT lazima uvitaje, na napenda kwamba sio tu viwango vya Tanzania yani TBS, lakini viwango vya Shirika la Afya Duniani vile vile. Tukizungumzia masuala ya kupangilia uzazi, ni jukumu la nani hili Miss Farida, kupangilia uzazi?
Jukumu la kupangilia uzazi kwa maisha sasa hivi ni jukumu la mtu na mwenza wake, nikimaanisha baba na mama katika familia. Sababu wote wawili lazima waafikiane na hiyo aina ya njia ya uzazi waliochagua, lakini wanafanya yote haya wakiwa chini ya maelezo au maelekezi ya daktari. Unajua, unavomshirikisha mwenza wako hamwezi mkanyoshiana vidole au mkalalamika au mkawa hamna uelewa sawa katika kutumia hiyo njia ya uzazi ambao mmechagua na ambayo inawafaa kwa kipindi hicho.
Najua nyewe mmefanya kazi kwa kuongezea tu hapo, mmefanya kazi Tanzania kwa muda mrefu hivi sasa, unasema tangia mwaka 2014. Uzoefu wako unakuambia kutokana na kwamba jamii zetu nyingi za Kiafrika mwanaume anakuwa anafanya maamuzi mengi kwenye kiuasilia huko mitaani, hali ipoje? Mazungumzo yapo au si wanaume tunaendelea kuburuza tu kutaka sisi kufanya maamuzi yote?
Ni kweli, nadhani hiki kitu tulishawahi kukigusia kidogo hapo nyuma. Zamani jamii ilikuwa male centric, mwanamume ndio alikuwa anafanya maamuzi yote ikiwemo na ya uzazi wa mpango. Lakini sasa hivi ni nzuri zaidi kwamba kuna mabadiliko. Wanaume wanashirikiana pamoja na wenza wao wa kike ili kufanya maamuzi. Na vile vile hata tunapofanya kazi zetu unakuta wanaume wana udadisi, wanataka kujua, wanauliza maswali ambayo hata labda mwenza wao atakuwa katika hali gani, atapata labda madhara gani kama hapo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wana interest zaidi, sio tu kutaka kufanya maamuzi, lakini wanataka kuwa na uelewa ya kile kitu ambacho yes, kabla ya kufanyia maamuzi.
Kabla kufanya maamuzi yenyewe.
Sawa sawa.
Aha. Sasa Miss Farida, vile vile swala la uzazi wa mpango na vidonge vya uzazi, vidonge vya majira vinaendana na imani nyingi potofu. Je, ni kweli kwamba vidonge vya majira vinaweza kusaidia vile vile kwenye kutoa mimba?
La hasha. Vidonge vya majira, tukimaanisha oral contraceptive pills, vile vya kumeza kila siku kimoja, pamoja na vidonge vya dharura havitumiki kutoa mimba.
Hiyo ni dhana potofu kabisa, na nasisitiza ni dhana potofu kabisa. Havitumiki hivyo, bali kazi yake ni kuzuia ujauzito usitokee. Ukiwa tayari umepata ujauzito ukatumia vidonge vya majira, utaendelea kuwa mjamzito. Ukiwa tayari una ujauzito au umefanya tendo la kutengeneza watoto kipindi ambacho huko kwenye siku hatarishi, ukatumia vidonge vya dharura, utaendelea kupata huo ujauzito. Kwa hiyo ni vizuri kabisa mtu aende kwa mtaalamu wa afya au daktari wake, aweze akaelekezwa vizuri jinsi ya kutumia hizi bidhaa kabla ya kuanza kutumia ili apate matokeo sahihi ama matokeo chanya.
Bottom line, mwisho wa siku ni kwamba lazima uweze kutafuta ushauri wa daktari akwambie vile vile ni aina ipi ya njia ya uzazi wa mpango utumie, kwa sababu nafahamu njia zipo mbalimbali, kuna vitanzi, kuna vidonge, na kama DKT kwa kweli wana bidhaa nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kwenda kumwona daktari na uweze kushauriwa basi bidhaa zipi ambazo zinakufaa zaidi. Miss Farida Rubanza, nakushukuru sana kwa wakati mwingine tena, always a pleasure.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao.
Sema nao. Twende mapumziko, tukirudi ni Fashion News, kuangalia staili ya mikono ya Maputo ipoje hiyo na unawezaje kuvaa. Usiondoke.